Baya na kuna mwavuli wa rohoni mzuri. Mwavuli ni nini? Nataka nianzie pale kwa sababu nataka nifundishe kwa dakika kidogo, then to make a prayer na tunaenda nyumbani kwa jina la Yesu. Watoto wetu wa Sunday school bado wako na memory verses za Christmas. Leo ndio wanapeleka memory zao za Christmas, na kwa hivyo lazima tuwapatie enough time. Bwana asifiwe sana. Spiritual umbrella. Mwavuli ni ngao ya kujikinga kutokana na hali ya anga. Mwavuli ni ngao ya kujikinga kutokana na anga. Bwana asifiwe sana. Mwavuli unaweza zuia miali ya jua ama uzuie mvua. Kazi ya mwavuli inaweza zuia miali ya mvua ya jua ama uzuie mvua. Wale ambao walitengeneza kwa hizo kazi mbili. Kwa hivyo wale ambao tunawekelewa mwavuli kwa harusi, maybe hiyo ni mapambo. Mimi sikushikiwa. Sijui kama Joshua wakati huo, Jose kulikuwa na mwavuli wakati huo. Bwana asifiwe sana. Mimi sikushikiwa wakati wangu. Hakukuwa na hiyo mwavuli. Mimi nimeanza kuona mwavuli juzi juzi. Bwana asifiwe. Na kama ilikuwa maybe ni mtu alikuwa amekuja naye akubebea mtoto, halafu akanyang'anywa hapo katikati. Ishikilie. Praise the name of the living God. So mwavuli kazi yake ni kujikinga miali ya jua ama mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo mwavuli wa roho unamsaidia mtu kutokana na silaha ambazo shetani hurusha. Mwavuli wa rohoni ule mzuri unasaidia mtu kutokana na zile silaha ambazo shetani anaachilia. Praise the name of the living God. In spiritual realm kuna umbrella ambayo umewekewa. In spiritual realm kuna shadow ama kivuli ambacho unatembelea. Kuna jua ya kishetani haiwezi kukuchoma wakati ambapo Mungu ameassign mtu ambaye akushikie mwavuli. Kuna mvua wa kishetani wa mafuriko ya magonjwa ambao haiwezi kukunyeshea kama Bwana in spirit amealau mwavuli ushikiliwe kwa sababu yako. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo napoongea kuhusu mwavuli, niseme kana kwamba watu wengi tumekosa mwavuli wa rohoni. Tumekosa mwavuli wa rohoni. Na shetani kwa sababu kazi yake ni kupingana vita in spiritual realm. Yeye shetani anafanya kila ambacho anaona Mungu anafanya. Kwa hivyo anainga muingo wa Mungu, anainga vile ambavyo Mungu anafanya. Kama Mungu ameassign ushikiwe mwavuli, naye shetani anaenda kutafuta mwavuli wake na atamake sure amepingana vita kwa anga, aondoe yule ambaye amekushikia mwavuli, akushikilie mwavuli yeye mwenyewe. Kwa hivyo shetani akikushikilia mwavuli, yeye atakushikia mwavuli ambao ni strong. Mwavuli wa Ibilisi uko na mashimo. Mwavuli wa shetani uko umevujika vujika, hauko strong. Kwa hivyo kama jua litakuwakia, ule mwavuli utapitisha jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mvua itakunyeshea, ile mvua itaingia, kwa sababu shetani ameweka mwavuli wake ili utembee juu yako. Praise the name of the living God. Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nifanye na nimetumana mwavuli. Oh, thank you. Na kuna ingine nilikuwa nimeitisha, sijui kama imekuja. Kuna mtu amekuja mwavuli kwa sababu ya mtoto? Kuna mtu amebeba mwavuli? Nani amebeba? Mama nuko nayo? Yeah. Pigeni mama anu makofi mazuri. Hao ni wale watu wanajua hali ya anga. Hao wengine tunaenda kwenda tu. Now, nataka nifanye sample fulani, watu watatu kujeni hapa kwa jina la Yesu. Nataka nikuonyeshe, thank you. Nataka nikuonyeshe vile mwavuli wa rohoni unafanya kazi na vile shetani naye anafanya kazi, na ujue kana kwamba in spirit kuna mtu ambaye amepatiwa mwavuli wako akushikilie. Na kwa hivyo kama kutakuwa na vita, apingwe vita in spirit, atasukumwa na maagent, atasukumwa na mashetani, ataondoka katika laini yako. Kwa hivyo ile line tabaki ni shetani mwenyewe atakushikia mwavuli.
Na kwa hivyo ninasema haya, kuna watu ambao tunakaa maisha ya kung'ang'ana, lakini hatuelewe in spirit kana kwamba kuna umbrella ya kishetani. Kwa hivyo tunatembelea chini ya uvuli wa kishetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila familia, wakati ambapo ulikuwa babu yako alikuwa anafanya madhabahu na kuongelesha mizimu na kufanya kitu, alikuwa ana make umbrella katika familia. Walikuwa wanazunguka kwa hiyo fence, wanamwaga damu huko, wanasema kwamba watoto wa familia hii wasikawahi kufa, watoto wa familia hii waolewe, watoto wa familia hii wazaane. Huwa babu yako kuna kitu ambacho shetani alimpatia wakati ule, akatengeneza umbrella. Kwa hivyo kuna watu ambao wako chini ya umbrella ya magonjwa, wako chini ya umbrella ya kutolewa, wako chini ya umbrella ya kutoinuka, kwa sababu ni umbrella iliyotengenezwa katika siku za babu wa babu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu afungue hiyo umbrella ikae vizuri. Hallelujah. Pastor, oh, Butuko uko hapo. Butuko, nenda ukae pale uchukue microphone. So make the book of Genesis chapter 3. Genesis chapter 3. Eh? Yeah, ndio. Ndio. Kwa sawa. Yeah. Hebu jikinge. Unasikiaje ukiwa kanisani? Na uko na mwavuli? Yeah. Inakwama hiyo, tengenezee. Hiyo inakataa. Acha kutengenezee. Good. Kwa sawa Joshua. Kwa sawa. Nataka umbrella yako usiifunge juu. Nataka ikae. Kuna umbrella za kuomba tulikuwa tunaomba kitambo. Hata miti tulikuwa tunawekelea. Namna hiyo. Na kwenda muno huyo umezi. Naona mtu ako kwa barabara na ako na umbrella. Sasa hii ni umbrella kweli? Bwana asifiwe sana. Ya, namna hiyo, ya namna hiyo tu. Utakuwa umeshikilia namna hiyo tu. Ya namna hiyo, ndio namna hiyo tu. At least. Na huyu ako na umbrella nzuri sana. Sasa mkitembea kwa barabara, ni nani mnaona ako na shida? Mpaka hata wewe mwenyewe ambao una umbrella unasema, huyu Mungu amsaidie anunue umbrella, tafadhali tembee bila umbrella. Manake sasa huyu anachoka bure. Si unaona lazima ashikilie pale. Na maji ikimwagika inamwagika kwa mgongo. Na ako na mafu na ako na umbrella. Lakini huyu a struggle. Yeah, hata tunaweza ingia hapa, lakini hapa kukiingia watu watatu pisha maneno tunamsukuma. Bwana asifiwe sana. In the book of Genesis chapter 3 verse 7 inasema nini? Pastor, mahali umenguzia.
Mwanzo 3 mstari wa 7.
Inasema nini? Mstari wa 7.
Wakafumbuliwa macho wote wawili,
Wakafunguliwa macho wote wawili.
wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mitini, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Aha.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Akamuita. Aha. Uko wapi?
Akasema, nasikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Aha.
Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uuchi?
Akasema.
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini ili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Nyoka alimdanganya nikala.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Akamwambia nyoka.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka adui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo Huo utakuponda kichwa, na wewe utaponda kisigino.
Fika hapo tu, hiyo ingine tutaendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikupatie an example hii ndio sasa uweze kuelewa kila ambacho ninaongelea. Bwana asifiwe sana. Nimesema naongelea kuhusu mwafuli wa rohoni. Na nikasema kuna aina mbili za mwafuli. Kuna mwafuli mzuri wa rohoni na kuna mwafuli mbaya wa rohoni. Bwana asifiwe sana. Mwafuli mzuri wa rohoni ni Mungu mwenyewe ameuweka. Mwafuli mbaya wa rohoni ni shetani mwenyewe ameuweka. Na Mungu mwenyewe ndiye ameanzisha kutengeneza mwafuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akajua kana kwamba kwa sababu na mimi nimefukuzwa kule, na huku mimi ndio kusema, na mimi ndio mfalme wa huku, na mimi nitakuwa nikifanya kila ambacho unafanya. Ukitengeneza mafuli na mimi natengeneza wangu. Na huko na benefit yake, na huu na wao pande yao uko na benefit yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia Genesis mahali ambapo tumesoma, huyu ni Adamu na Eve, mtu wa kwanza kuumbwa na Mungu. Adamu hakuumbwa na Mungu ili ateseke. Adamu hakuumbwa na Mungu ili ahangaike. Yeye aliumbwa kwa mfano wa Mungu na akawekwa katika shamba la Edeni. Na katika shamba la Edeni Jehova alikuwa ametengeneza kivuli, kana kwamba watu hawa watakaa chini ya shamba hili, wataangalia matunda zote, watakaa chini ya sheria zangu, watakuwa wakisikia kila ambacho nawaambia. Katika shamba la Edeni Jehova alikuwa ametengeneza umbrella ya rohoni. Sijui kama tunaelewana. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo kulileta shida ni wakati ambapo Mungu aliwaambia Adamu na Eve, akawaambia zaeni na muongezeke. Praise the name of the living God. Shetani akasikia, akajua watu hawa watapozaa na kuongezeka na kuinuka na kusonga mbele, watamekila umbrella ikuja mpaka pande yangu, na kwa hivyo nitasukumwa na maajendi wangu na sitakuwa na space. Akasema na yeye wacha atengeneze yake. Shetani akija kwako akujangi kichwa kichwa, anakujanga pole pole na anakuonyesha vitu kama zile ambazo Bwana amekuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana hapo? Biblia inasema kwamba basi Adamu akiwa pale, nyoka akatokea. Nyoka hakuwa na shida. Nyoka ni shetani alikuwa ndani ya nyoka. Nyoka alikuwa na miguu before, lakini wakati ambapo aliingia ndani shetani na akaongea kama nyoka, basi hapo ndipo Mungu alilaani nyoka na miguu ikaondoka. So shetani akaingia kwa nyoka, na alipoingia kwa nyoka akaona ni vyema watu hao, kwa sababu watakapoongezeka wataleta shida, watakapotajirika wataleta shida, na mimi nitawaendea, niwaendee na umbrella yangu, niwaambie kana kwamba hiki mmeambiwa sio kizuri, kwa hivyo kila nawaambia ndicho kizuri. Sijui kama tunaelewana hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema namna gani? Maandiko yanasema kwamba nyoka akatokea. Nyoka akatokea. Kuna mahali umesoma hapo. Nyoka akatokea. Akafanya nini? Akatokea. Tusome hapo, mtu wa Mungu. Sijui kama ilikuwa ni hapo ama ni wapi. Praise the name of the living God. So nyoka akaamua, watu hawa nitatumia njia fupi sana, niende niwaambie ule mti ambao mliambiwa msile, mkaambiwa ni wa uzima, huo mti mkila mtajua mema na mabaya.
Amen.
Kwa hivyo kila ambacho mtafanya ninyi mnapaswa kula huo mti hata mwerefuke hata zaidi ya Jehova. Shetani akakuja na mwafuli wake. Sasa Adamu, kwa sababu kuna ile mwafuli ambayo imemwekewa pale, mwafuli wake ukasukumwa. Shetani akalete mwafuli wake, akaona hii ya shetani ndio nzuri kuliko ile ambayo tulikuwa tumepewa. Praise the name of the living God.
Amen.
Wacha Mungu sasa atembee. Akaangalia akaona ile spiritual umbrella nilikuwa nimetengeneza, kuna mahali ambapo imeenda madhungudhanio. Praise the name of the living God. Akashindwa, kwani kumeendaje? Maandiko yanasema kwamba masaa ya majioni, wakati jua imetulia tulia, akatembea pale bustanini kufanya ibada na hawa watu. Akawapata mahali ambapo aliwaacha hawako. Akawauliza, Adam, Adam, where are you?
Praise the name of the living God. Hapo pata pastor kuna venye amesema kwamba kana kwamba alilaumu nani? Yeah? Alilaumu nani? Mwanamke. Sijui kama tunaelewana. Shetani alipoanza kuongea aliongea na mwanamke. Akamwambia mkila tunda hili mtajua mengi mazuri na mabaya. Kwanza kukufa hamkufi, mtaishi. Sasa unajua the more shetani anakuongelesha, the more ile umbrella ya Mungu inaendanga chini. Sijui kama tunaelewana. Kuna watu ambao wameshatoka katika umbrella ya Mungu kwa sababu shetani analeta kakitu kadogo. Kadogo tu, uone hii yake ndio nzuri. Oh, kanisa Yesu. Kanisa Yesu tinzio. Shetani anahamisha mafuli pole pole. Kanisa Yesu si mzuri. Kwanza ni mbali sana. Hiyo fare ukijaribu kulipa ngari mara mbili unaenda hasara. Ile umbrella inaendanga namna hii. Inakaa inawekwa chini. Sasa unaona hiyo si nzuri. Hii ndio nzuri. Hii haiwezi kaingia watu wawili. Bwana asifiwe sana. Hii haiwezi kaingia watu watatu. Sasa hii kukinyesha mvua tutanyeshwa sisi wote. Kwa sababu hii haina uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi wao tukiambiwa iko sawa, tumeona tukiingia hapo itakuwa sawa. Lakini si sawa kwa sababu jua litatuchoma na tuko na umbrella ya shetani. Tutanyeshewa mvua na tuko na umbrella. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Sijui kama unapata kitu hapa. So wakati ambapo Mungu alipata hawako, maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wameshatoka katika ule weponi mwa Bwana. Sasa wakawa sasa hawana umbrella ya Mungu. Kwa hivyo kama hawana umbrella ya Mungu basi ni shetani anatawala. Akawauliza, where are you Adam and Eve? Where are you? Akamwambia Bwana, ni yule mwanamke uliyenipatia ndiye amenipatia tunda nikala. Amen. Mwanamke naye akaulizwa, ni kwa nini umefanya mambo kama haya? Akasema ni yule nyoka ambaye ametembea hapa ndiye ametuambia. Unajua, the more unabishana na Jehova, badala ukubali makosa, the more mwavuli wako wa rohoni unakuwa weak. Praise the name of the living God. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama kuna mtu anapata kitu. Sasa ninapoachia hapo, nimesema kule tumetoka kuna miavuli ya madhabahu ya kiukoo ambayo baba yetu alitengeneza. Walikuwa na mwanga pombe, walikuwa na chinja. Sasa hiyo mwavuli bado wewe na watoto wako bado iko pale. Jehova anajaribu kuondoa hii, anasukuma, si usukume ndugu. Jehova amepatiana mwavuli ushikiwe na zimegongana pale. Kile kitafanya mwavuli wako wa rohoni upate nguvu kushinda shetani. Number one is your holiness. Hey, hello. Praise the name of the living God. Number one is your holiness. Number two, you must be a prayerful person. Kwa sababu Biblia inasema kwamba vita zetu sio za damu na nyama, bali ni za rohoni. Pale juu umbrella zimeshangongana. Shetani anataka asukume hiyo anguke, nayo inapaswa kusukuma ianguke. So kama hautakuwa mtakatifu mbele za Bwana, huwe mwombaji mbele za Bwana, shetani atamake sure umbrella yako imeondoka na alete yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. So lazima uwe mtu wa kwanza, uwe mtakatifu mbele za Bwana. Kwa sababu kiki ni kitu ambacho ni spiritual realm. Mwavuli wako ukiwa hauna nguvu za maombi, ukiwa una nguvu za utakatifu, hauna nguvu za sadaka, hauna nguvu za kumfanyia Bwana kazi, basi shetani atahamisha mwavuli wa magonjwa kwako, na huyu umeokoka na unasema Yesu ni Bwana, lakini ni spiritual realm, kuna mwavuli ambao sio mzuri. Utabaki ukisema naenda mbinguni, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini katika ulimwengu wa roho, mwavuli wa umaskini bado na kuandama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwavuli wa magonjwa bado na kuandama. Mwavuli wa kutojenga bado unakuandama. Na si ati unakuandama ukiwa na mwavuli, bado umeshikilia mwavuli, ni wewe umefanya mwavuli wako usiwe strong. Hello? Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Na hapo ndipo inafika mahali mtu anasema ni kama pastor hana nguvu, ni kama pastor hana nguvu. Pastor amepatiwa hiyo mafuli akushikie. Watoto wote wa God's Kingdom Seekers nilipatiwa mafuli, kila mtu mafuli wake. Are we together hapo? Lakini wakati ambapo utaenda kinyume na sauti ya Bwana, kitu cha kwanza utapinga madhabahu, upinge mtumishi wa Mungu, kila ambacho tunafanya wewe unaenda kinyume. Mafuli yako inaendanga hivi, unatokanga wewe mwenyewe, si pastor amekutoa. Sijui kama tunaelewana. Unaendanga uko ndani ya mafuli lakini bado unanyeshewa. Uko ndani ya mafuli lakini bado jua limekuwakia. Ukiendelea endelea mwaka moja mbili unatoka nje ya mafuli. Basi ile miale ya moto itakuchoma kwa maisha yako. Utasema Yesu ni Bwana. Ningejua kitambo ningeokoka na nitubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. So Adam akasukumwa akatoka nje ya mafuli. Baada ya kusukuma Jehova akaona kwa sababu Adamu ameenda kinyume na mapenzi yangu, basi wacha nikunje mafuli wangu. Kunje hiyo mafuli ndugu yangu, kunja mafuli. Mungu akakuja mafuli wake. Na Mungu akikuja mafuli wake, si ati anachanga hapo, anaendanga nao. Ukikosa kutii sauti ya Bwana, Jehova ukunja mwavuli. Sijui kama tunaelewana hapo. Bwana asifiwe sana. Ile multiplication ambayo alimwambia be multiply and increase in numbers ilikuwa chini ya mwavuli. Lakini baada ya kwenda kinyume cha mapenzi ya Bwana, Jehova akakunja mwavuli na akasema kwamba nitaangalia ni nani mwingine ambaye nitawekea mwavuli. Watu kama akina Enoch walitembea na Mungu lakini hawakuqualify kuwekewa mwavuli. Hakuna mahali aliambiwa increase in numbers. Ni kweli ama si kweli? Lakini walienda mbinguni. Walienda mbinguni bila kwa nini? Kwa moto, yeah? Walienda mbinguni bila kuonja mauti. Thank you. Bwana asifiwe sana. Jehova alipokuja mwavuli wake au amebaki hapa, Jehova akamwambia kana kwamba kwa sababu umemetii sauti ya shetani, basi wewe mwanaume utakula jasho, na wewe nyoka utabondwa mbondwa, na utatembea na tumbo bila miguu. Na wewe mwanamke, wewe shauri yako, ukianza kuzaa wewe shauri yako. Sitaki kuongelea zaidi ya hapo, wewe shauri yako. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo Mungu ameshakuja ile mwavuli, akasema wacha niende nitafuta mtu mwingine. Akaenda akatafuta mtu mwingine anaitwa Nuhu. Akasema nimepata Nuhu. Nuhu akaambiwa jenga safina ufuti bla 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 na vitu mingi, akaambiwa pale. Na akatii sauti. Na akuuliza Mungu, kwa nini unaniambia nijenge safina na hii safina sioni kama kuna dalili ya mvua? Nuhu baada ya kusikia, Jehova akainua ile multiplication. Ukisoma hapo kuna mahali ambapo Nuhu anaambiwa kwamba be increase in numbers ama be multiply and increase. Ni kweli ama si kweli? Bwana asifiwe sana. Akapatiwa ile umbrella tena. Kumbuka umbrella yako imeshatoka kwa Adam ikaenda kwa Nuhu. Nuhu akajenga safina, mvua ikanyesha for 40 days and 40 nights. Biblia inasema kwamba alipotoka nje akaona wacha alime mashamba, akalima mashamba, akalima zabibu, akaona zabibu zinastahili kutengenezwa pombe. Shetani ni shetani. Bwana asifiwe sana. Shetani ni shetani, bado shetani mafuli yake, si unaona venye akaa? Ya kunjangi. Ni kutransfer na transfer anga namna hii. Akiona yuko qualify kuingia kwake, anakuletea umbrella yake. Akamwambia, unajua hii nzuri sana kwa pombe. Ukanyuza wewe weka. Dunia hii hakuna mtu mwingine. Ukilewa ni wewe peke yako. Wewe ndio kusema. Bwana asifiwe sana. Akaanza kutengeneza pombe. Biblia inasema kwamba akatengeneza pombe. Siku moja akakunywa pombe na akalala mahali. Watoto wake wakakuja akamchungulia. Mahali shida iliingilia. Mtoto mmoja akakuja akamwambia, sijui ndiye alikuwa anaitwa, is it Ruben ama alikuwa anaitwa nani? Is it nani? Eh? Hab. Mudi wazi hata hiyo. Bwana asifiwe sana. Mtoto akiwa kwa mahali akaona baba ameanguka vibaya mpaka hata manguo kuna venye inakaa. Akakimbia akaenda kuambia wale watoto wengine. Akamwambia baba, nimempata akiwa amekaa vibaya. Bwana asifiwe sana. Watoto wengine wakakuja, wale wengine wazuri wakakuja wakamfunika. Nuhu akakuja akajua kuna mtoto alimchungulia. Akasema Kanaani na ilaaniwe. Sijui kama tunaelewana. Mungu akakasirika kwa sababu kila ambacho amefanya akijamfurahisha Bwana.
Jehova akakuja mwavuli wake. Akasema sasa hiyo multiplication na increasement sio yako. Bwana akakuja mwavuli wake akaondoka nao. Shetani akabaki pale amewekea Nuhu mwavuli. Sijui kama unanielewa vizuri. Bwana akasema nao nitatafuta mtu mwingine, na maana hii mwavuli nimekuwa nikipeana ishikiliwe, sasa sitaipeana, ni mimi mwenyewe Mungu nitafanya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema akaenda akampata mtu anaitwa Ibrahim. Akasema Ibrahim, wewe nikiangalia wewe ni mtu mzuri sana, unasikia sauti yangu na umetii kila ambacho nakwambia. Sasa wewe sitakwambia be increase ama multiply, mimi nitakufanya kuwa baraka. Sijui kama unanielewa vizuri. Baraka za kwanza zilikuwa za Adamu, lakini kwa sababu Adamu yeye alisikia sauti ya shetani na umbrella yake ya shetani ikakuja juu ya Jehova ikaondoka, akabaki na ile moja tu ya zamani. Akaenda kwa the same same. Sasa Mungu akaona hapana, mahali kuna namba 3 kuna utatu wa Bwana. Enough is enough. Hii umbrella imekuwa ikisumbuliwa sana na shetani alikuwa akichoka na kwamba nimeshika, nimepeana umbrella yake in spirit ishikiliwe. Sasa ni mimi mwenyewe nitamfanya kuwa umbrella kwanza. Bwana asifiwe sana. Atakuwa umbrella kwa familia yake, atakuwa umbrella ya mataifa, atakuwa umbrella. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Israel ama Yakobo, Ibrahim, wewe kuanzia leo nitakufanya baba wa mataifa. Kwa hivyo baraka sasa ni wewe utakuwa baraka kwao. Mtu mmoja asema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shetani kuna vile ambavyo amechezea umbrella zetu. Shetani kuna vile ambavyo amesukuma umbrella zetu hazina nguvu. Kanisa la Bwana ni wakati wa kupinduka na tumwambie Bwana, wacha yeye mwenyewe hatushikie umbrella na mimi nifanyike kuwa umbrella katika familia yetu. Niwe baraka kuwa familia yetu. Baraka kwa familia yetu. Umbrella ya shushu yako bado inaenda na wewe. Ukienda Kitengela, yeah? Ukiolewa, ukienda Mombasa, uko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata watoto na ukisimama kwa madhabahu unasema aje? Bwana Yesu asifiwe, naenda mbinguni at my foot. Naenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Unaona mizimu ya familia haikuachilii. Ukipata kazi, unapata kazi ni sawa. Unapata kazi ni sawa. Huyu ndiye amekushikilia, huyu ndio sasa ndio devil, lakini si devil. Napeana an example. Bwana asifiwe sana. Unajaribu kwenda kuuliza kazi hapa. Hebu enda ulize kazi. Hiyo nafasi tumepeana, shetani anarudi na wewe tu. Unaenda kuuliza mahali pengine. Una kazi. Kuja next year. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unaona vile ambavyo kanisa la Bwana tunasumbuka. Tunasumbuka kwa sababu kuna umbrella mbaya ambayo tumewekewa. Leo Bwana akaniambia, ambia watu wangu nimewapatia uwezo wa kuvunja vunja kila umbrella ambazo shetani amewawekea. Halo, kuna mtu ambaye anasikia hii. Kuna umbrella ambayo ya umasikini leo itavunjika vunjika. Kuna umbrella ya magonjwa leo itavunjika vunjika. Haijalishi shosho yako alishikia wapi, haijalishi ango yako alifanya aje, leo hiyo umbrella tunaivunja kwa jina la Yesu, na umbrella ya Bwana isimame juu ya anga yako. Mtu mmoja asema haleluya. Yes. Hatuwezi ingia 2022 pastor, bado tunaandamanwa na ngoma. Huyu ni mhubiri. Anaposema haleluya, twende na umbrella. Anapohubiria watu hapa haleluya. Bwana Yesu asifiwe, siwaambie. Yeah. Sema Bwana habariki. Ni wakati wa kutoa. Ni nani atatoa sasa? Sinawaambia ni wakati wa kutoa. Kwani hamtaki kutoa? Tuambie kwani hamtaki kutoa? Nyinyi si watu wazuri, umeanza matusi. Unajua unaanza matusi kwa sababu hii kitu inakuja hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa ile maneno unanena haifiki kwao. Inazuiliwa hapa. Ni wakati wa kutoa. Aendelee, haezi endelea.
Ni wakati wa kubarikiwa. Ninaona mkienda mbali, haipenyi. Hakuna mbali tunaenda, kwanza wewe uendi. Bwana asifiwe sana. So kuna umbrella ambayo the more unapokea baraka zako, the more inakuja hapa. Baraka zako zikitoka juu mbinguni inakaa hapa. Mtu akikuja your Destiny Connector ametumwa na Mungu tu, ametumwa kwako. Anaenda shetani anaenda tu kwa Destiny Connector. Nimetumwa na Mungu nikuinue na ninunue kazi yako. Umbrella inawekelewa hapo. Anakutafuta ule ambaye alikuwa anaongea na yeye, simuoni. Hiyo ndoto inaishia hapo. Unaanza kuumwa na kichwa, unashindwa. Na mbona niliona kuna mtu nilituma kwake? Shetani anafuta mawazo hiyo. Mwenye kuumia ni huyu, kwa sababu ile umbrella iko hapa ndiye mbaya. Si mtu aseme kuanzia leo hiyo umbrella ikatike katike. Sema by fire. Sema by fire. Sema by fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kana kwamba hatima ya mtu ama hatima ya mtu wa Mungu ama mtoto wa Mungu iko chini ya mwavuli wa Mungu. Hatima ya mtu wa Mungu, hatima yangu kama apostle iko chini ya mwavuli wa Mungu. Na kama sitafanya kulingana na mapenzi ya Bwana, mwavuli wangu hautakuwa na nguvu. Kuna upepo wa mashida unaweza peperusha. Kuna upepo wa masengenyo unaweza peperusha mwavuli wako. Kuna watu ambao tunakaa na tunaumia mioyo kwa sababu miavuli yetu imeshakatakatwa. Leo ninakuambia kwa jina la Yesu, kila mmoja akitoka hapa ataenda na mwavuli wa Bwana. Halo, utaenda na mwavuli wa Jehova. Mimi watoto wangu nataka watembee chini ya mwavuli wa Jehova. Nikibarikiwa wabarikiwe. Ni kweli Jose? Nikiinuliwa watoto wainuliwe. Sijui kama unaelewa. Niliongea hapa juzi hapa nikasema kitambo tulikuwa tunakula tumaindi, tukuikia mwakini tukumya kamote. Ya Jose, nimeona venye umeishika, ulikuweko hata wewe. Maybe Roslyn wewe ndio hujawahi fanya hiyo. Wewe hujawahi wewe umelelewa kwa Blue Band. Achana na sisi. Yaani unaona that was ni njiani, yaani tumeokota kwa barabara. Kule mtu wa baiskeli, na watu wa baiskeli wabarikiwe sana. Walikuwa hatufanya vizuri sana. Kana tombokea hapo karibu na kwetu. Yeah? Yote hata sukari kuna siku tulipinga magoti tulambe kwa hata mchele. Si unaona hawa walikuwa zaidi yetu. Huo tumaindi tunachukua tunaweka kwa moto na kila mtu ako na pande yake. Si maiko na hata tu. Si unajua maiko ni ya tatu hapa. Kila mtu ako na laini yake, usicross kwangu. Kwa hivyo nikiweka hapa hiyo ni yangu. You know. Hiyo. Maisha inasonga. Sijui kama unanielewa. Sasa wakati ambao tunasikia kuna ile molio, unajua molio? Ile molio iko. Na mama anaenda na anarudi kwa saa 5, hatulali. Mpaka tu make sure hiyo moto molio imefika na unasikia saa 6 kololoro. Hebu katibu flashback please. Sometimes kaanga chini useme kuna Mungu ako hapa juu mbinguni. Bwana asifiwe sana. Yeah? Yeah. Saa 6 ya usiku. No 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 no. No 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 no. No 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 kalala. Katokelele. Thank you. Haina mboso. Na jamani nakwambia hatulali mpaka hiyo ive. Hatulali. Watu sasa tunalala mapema. Hatulali inaiva. Bwana asifiwe sana. Na by the way maisha tulikuwa tunaona iko sawa. Kumbe iko sawa ni umbrella. Okay, ya kifamilia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu shushu yangu walifanyanga hivyo, wakalete baba yangu, wakalete mama yangu, na sisi tukazaliwa hapo. Sisi tunasema kuanzia leo tutapewa umbrella nzuri. Hello, tutapatiwa umbrella nzuri. Watoto wako hawatakaifanya hiyo. Si mtu asema amen. Watoto wako hawatakaifanya hiyo. Sasa kama huyu mtoto ako na nywele na ni kadogo, wewe ulikuwa unapaka sabuni unakaa hapa. Yeah? Hata mtonga. Guy. Na wembe ni ya kuomba, by the way. Munyoe mtupatie sisi tufanye nini? Ngai. Tuwapatie.
Si ni hivyo? Sasa unapata ni kama panya imekuuma. Inaenda hapa, inaenda hapa, inaenda hapa. Haingiani vizuri. Nani alipitia hiyo maisha? Nani alipitia hiyo maisha jamani? Hebu inua mkono my sister. Yeah, sema devil you a liar. Devil you are a liar. Si inua mkono vizuri, sema shetani ushindwe. Kumbe ni umbrella ulikuwa umeshika. Leo ninakuvunja vunja na umbrella zako. Hello, kwa jina la Yesu. Yes. Hiyo umbrella usikubali hiyo umbrella kuanzia leo. Unajua tunaingia mwaka mwingine. Tunaingia mwaka mwingine. Na huu mwaka tutakuwa mwaka wa pesa. Mwaka wa pesa. Mwaka wa watu kuendesha magari, mwaka wa watu kujenga manyumba zao, watu wa watu kuolewa, mwaka wa watu kupata watoto. Halo, watoto wasome. Hiyo umbrella ya kishetani lazima tuikatae leo na tuivunje kwa jina la Yesu. Sisi ni watoto wa Mungu. Hapa unapaswa ukiingia supermarket unaingia na ki umbrella cha Mungu. Upaka unaitwa boss. Yaani hiyo jina unaisikilia hapo. Kuna mahali tuliingia na pastor. Pastor akaitishwa kadi. Ulipeana? Oh. Yaani mpaka unaulizwa utanunua na kadi ama utanunua, mpaka unauliza ni nini hiyo? Jamani, aibu zingine Mungu atuondolee mama Manu. Mungu atuondolee aibu. Mungu atuondolee aibu. Unaitishwa kadi unauliza ni ya nini? Unauliza ni ya nini? Si ni ya kushop. Kushop aje kadi shop? Kumbe ni umbrella. Hamujawahi shop na kadi. Sasa lazima uulize. Simwambie Mungu akuondolee hii aibu katika jina la Yesu. Hata lisi uwe na hiyo kadi na uwekange ngiri 5 ikaange hapo. Na ujichoche useme kana kwamba leo naenda shopping hapo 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 neighbors, naenda hapo. Wakinitisha pesa niwaambie niko na kadi. Ah, hii ni nzuri. Mama Shoni, hii ni nzuri. Niko na kadi. Mimi sina cash. Unaambia mimi sibebangi cash. Si wakati nilikuwa na kanyangia 100. Mpaka hata ukilala unaota na 100. Unaona ni kama inaenda. Jamani, hiyo roho iondoke. Hata ukiwa na ngiri lala vizuri. Ambia rafiki yangu ukiwa na ngiri lala mpaka wote. Kuna watu hawezi ota wakiwa na ngiri. Hata ota ikienda. Bwana asifiwe sana. Si kupenda kwetu watu wa Mungu ni umbrella mbaya. Haleluya. Ni umbrella mbaya. Tunakula vibaya kwa sababu ya umbrella. Na hii umbrella ilifanyika na shushu wetu. Mimi niliwaambia kitambo tulikuwa na baba yangu alikuwa anamwanga pombe, anaongelesha mashaitani, mama anakula, mpaka tunauliza mama anaharibu chakula kwa nini? Mpaka akikunywa unji tu unji. Kwanza anamwanga. Na mama tabia neza mwenye munywe na mwikatone, yani mkunywe na mkule na mwikatone. Mwikatone. Na by the way, mimi niliona hiyo mizimu ilikuwa inasikia. Kwa sababu ukisikia wewe kulia hapa na wewe kulia hapa na wewe kulia hapa, by the way zilikuwa zina divert. Na mimi sikuwa nashikanisha ni nini. Zinaenda vizuri, unaona hiyo imeenda hivi, imeenda hivi, imeenda hivi. Kumbe ni umbrella. Mama alikuwa anatengeneza iwe strong. Sasa hawako, ni sisi tumeachiwa hiyo. Leo ninataka tuivunje kwa jina la Yesu. Kila umbrella ya maskini tunaivunja kwa jina la Yesu. Kila umbrella ya magonjwa tunaivunja leo. Kila umbrella ya kutolewa tunaivunja leo. Umbrella ya umasikini tunaivunja. Tunaivunja leo. Wacha Mungu akushikilia umbrella. Umbrella yako iwe strong, Morris. Ukiingia mahali at least waseme huyu mtu yeah, tunamuelewa, anakaa vizuri. Anakaa mtu wa heshima. Kuna mahali hata wewe patiwa salute, huwezi pewa. Sasa wakikuangalia kutoka chini wanaona huyu giki huyu ni mwizi huyu. Hata unaona ma watchman wanaanza kujipanga. Watchman mmoja anasimama hapa na kuuliza unaenda wapi? Ni supermarket tunaingia. Lakini kulingana vile wamegawana unaona unashukiwa. Kuna mahali niliingia juzi pastor. Sasa nilikuwa nakanguliwa mpaka kwa butu, akakangua hapo. Nikaona kama mzee pale nyuma kamekaa namna hii, na wenyewe sikuwa naangalia, sikuwa nimeangalia side mirror, kumbe ni salute napewa. Nikafanya namna hii, nikasema hiyo ni yangu. Hujawahi pewa? Oh, utapewa kuanzia leo.
Utapewa recho. Mimi nimeshindwa, kamera kakaingia kwa mbuti kakakaa hapo. Maana sikaoni, kumbe kamesimama pale. Na mimi unajua siangalii zaidi mila. Sasa nikachungulia nikaona nimepewa hiyo sasa. Nikaichukua nikamwambia thank you sir, hata wewe thank you sir. Kizungu ilikuja. Sema naenda. Sema kuanzia leo hakuna umbrella ya shetani itakuwa kwa anga yangu. Hakuna umbrella ya shetani itakuwa kwa ndoa yangu. Hakuna umbrella ya shetani itakuwa kwa familia yetu. Leo ya umbrella leo, sema leo. Sema kuanzia sasa. Hello, sema kuanzia sasa. Hiyo umbrella leo ninaivunja vunja na kuichoma na moto na kuitolea sadaka. Hello. Yes, na kuitolea sadaka. Ndio maana nimekuambia ile sadaka umechukua, usichukue kama mtu, chukua in spirit. Kana kwamba hiyo si nimetoa, ni sita kutengeneza umbrella yangu ya 2022. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimehangaika ya kutosha, nimeteseka ya kutosha, nimechekelewa ya kutosha. Hapana, enough is enough. Enough is enough. Just say enough is enough, Bwana. Enough is enough. Tumechoka watu wa Mungu. Nataka leo tukiingia katika maombi uende mpaka kwenu. Tuko pamoja hapo Kaluki? Tuende mpaka kwenu. Uangalie ni umbrella gani ambayo imekuwa ikizunguka hapa kwa hii familia. Brother yako hana mke. Sister yako alirudi jana. Hivyo? Ni kweli? Inua mkono kama ni kweli. Roho Mungu hawezi danganya. Ni vile huwezi sema kweli. Hata leo ulikuwa karibu uchapwe. Hivyo? Ubete yeti hata yaani ulipitia zimetemana. Bwana asifiwe sana. Yaani hamwezi maliza wiki bila we. Kangareji. Tulikutana nikiwa na meno. Na yangu bado ni mzima mzima. Kumbe meno huo. Na by the way ni ndugu ameokoka. Unajua hiki naongea real kwa sababu kuna kesi nimeletewa hapa katikati. Sasa pastor, nilikuwa karibu ni mkate. Ala. Okay. Karibu ni mkate mchungaji. Bwana asifiwe. Kama ndugu. Ndugu siseme Bwana asifiwe. Tuongee bila kusema hiyo. Karibu ni mkate. Ni nini? Hai. Pastor, sina heshima, sipatiwi heshima. Na by the way, mama. Hello. Wa mama, simpatia wazee heshima muone mkikaa vizuri. Semeni amina wazee. Simsema amen wazee. Situpatia wazee heshima wa mama. Yeah? Si ana deserve heshima. Yeye ndiyo mfalme tu kwa hiyo nyumba yako. Yeye ndiyo mfalme kwa hiyo nyumba yako. Akikoa siitike. Hivyo tu ya hiyo zambo. Ama namna gani? Yeah, hivyo tu. Unajua imefika mahali yani mama Manu mmetoshana na baba Manu. Hakuna kutoshana. Hakuna kutoshana. Hakuna. Ile siku utaona mmetoshana mzee wako, jue sasa ni njia ya kwenda kwenu. Umefungua mlango. Anytime anything can happen. Tuko pamoja hapo? Yes. Lakini ukielewa kana kwamba huyu ndio mfalme kwa hii nyumba. Na yeye ndiye alinitoa kwetu akanileta hapa. Sio ulijileta. Waenda hapo, ulikuwa unaenda wapi? Ha? Yeye ndiye alikukujia? Yeah. Kale. Ano kabisa ni sio kalikuwa kanachomeka najua sana najua. Na mvua. Yeah? Kuna mahali kitambo pastor mama sijui mwambia nilikuwa nimepeleka dubu mwingine akachumbiane. Na kulikuwa kunanyesha. Watu wa kusindikishana wanaonanga shida wewe. Usikawai. Ambia mtu anjipeleke. Kila ataona iwe yake. Kule nyumbani. Sasa nakwambia kumbe kuna vijana wametungojea mahali na mawe. Kai. Tumeenda tumeingia kwa mboma vizuri, tumekaa, ilikuwa serious, si mchezo mchezo, ilikuwa serious, alikuwa aoe. Na sasa Unajua wakati wasichana hawakuwa wanasindikisha ati vijana wafikisha kwa gate. Sio saa hii mnaenda ngo kauni. Hana kwa wenyewe. Kitambo ilikuwa tu mama akisema ndio umasi ubabike gate-ini. Gate-ini. Hapo. Si ni kweli mama? Yeah. Ilikuwa hivyo by the hakuna kupita hapo. Na mama anakupatia nafasi by the kuliwanga na heshima. Unawasindikisha tunafika kwa gate. Na msichana hatoki hapo, hatoki kwa hiyo gate. Hao wameokoka. Siku hizi Yesu ni Bwana. Tunasilei sana. Punguza kusilei. Silei. Sasa kumbe wakati umefika kwa gate, wale vijana wa area wametuona na akajua tuko na nyinyi. Nakwambia kuna mahali maji ilikuwa lazima ukanyange mawe ndio uvuke. Sikujua nikipitia kwa hiyo maji. Hapo ndio nilijua mbio iko sawa. Na ni mimi nilikuwa nyuma, lakini nilikuwa wa kwanza. Kumbe maandiko inasema wa kwanza watakuwa nyuma, wa nyuma watakuwa wa kwanza. Nilisikia diawa. Nikasikia mawe pale mbele pa. Hata wako wanataka kutugonga pale mbele, mawe ikawa pa. Nikaangalia nikaona diawa anakuja hapa kwa mteremko. Nilikanyanga 3, 4, 6, hakuna kiatu iliingia maji. Yesu ni Bwana. Hakuna kiatu iliingia maji. Nakwambia wala anajua kule Migwani mahali panaitwa Mbasa huko Mwabu. Nilikuja kupumzikia mahali panaitwa Kabililo. Unapajua? Bauyu. Unakiobebukia. Nikasema siku ingine ukitaka kujipeleka jipeleke. Mimi sitakawai tena. Nimefikisha mambo ya kuzidikishana hapo. Sasa ningekufia hapo na sio bila hela kuoa. Ambacho badala tuinuke kinatuzuia. Wakati ambapo kumetuma baraka zikuje kwako bado kinatuzuia. But unless uelewe this is a spiritual umbrella na ni ya kishetani. Na Mungu ndiye amekupatia uwezo wa kuivunja vunja. Mungu hatashuka kutoka juu mbinguni akuja kuvunjie, hapana. Kila ambacho unatamka Jose na kinywa chako mkiwa na mtu wa Mungu, hicho ndicho kitafanyika. Useme kwamba kila miafuli ya magonjwa kwa watoto wangu ninaivunja leo kwa jina la Yesu. Nakwambia mwaka unaisha bila kwenda hospitali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hakuna kitu nachukia kama umaskini. Pastor, umaskini. Jamani umaskini kataa. Hata kuna malori niliona imeandikwa hapa nyuma, mzee ni wewe. Ya? Imekataa uzee. Hata wewe kataa kwa jina la Yesu. Si tunaitwa mzee unaitika? Mzee ni wewe. Mzee. Kwa nyumbani. Wazee wako wapi? Mimi kijana wa Yesu. Naweka muziki hapa ya hapa uone kama sitaenda. Wazee hawezi fanya hiyo. Praise the name of the living God. Kataa roho zingine. Useme kana kwamba mimi nimekataa. Shetani hawezi akakuongelesha kama utampatia nafasi ya kuongelesha. Adamu angesikia sauti ya shetani. Hivyo angesikia sauti ya shetani, yeye na aseme Mungu ndiye ametuweka katika shamba la Edeni. Na kwa hivyo devil, hatutasikia sauti yako, tunangojea sauti ya Mungu. Nakwambia hawa watu hata wa leo wangekuwa katika shamba la Edeni. Hizi shida unaona tunapatia pitia pitia, hatungekuwa tunapitia. Mtu mmoja alikuwa anasema kwamba mwana usiwekie na huyu jamaa alifanya vibaya sana. Alifanya vibaya sana. Hati unarauka asubuhi asubuhi ngware ngware na kuonyesha unaenda kazi. Hati utakula ya jasho. Praise the name of the living God. Utakula ya jasho. Na mpaka bosi anakuambia hauna akili. Hauna akili na uko na akili. Kwa sababu kuna kitu kilifanyika pale. Ile umbrella ambayo halikubali mfunike ndiyo inatu affect. Lakini natangaza leo kwa jina la Yesu, umbrella yote shetani ametengeneza kinyume na maisha yako leo haitafanya kazi kwa jina la Yesu. Tunamalizia mwaka na kuvunja vunja hizo umbrella, na tunavunjia mpaka kizazi cha nne katika jina la Yesu. Kama nitaendesha gari, watoto wangu wataendesha. Kama nitasoma, watoto wangu watasoma. Kama nitakuwa na biashara, watoto wako watakuwa na biashara. Ile umbrella ambayo baba wa mheshimiwa rais wetu alishika, mtoto wake alikuja kuingia hapo. Ni kweli ama si kweli? Ndio uone tuko na shida mahali.
Na ngoja uone katoto kake tukienda 2022 utaanza kusikia kikifundishwa Kiswahili. Kaingie wapi? Hapo. Kwa sababu babu yake alishika umbrella ya kuwa rais. Kwa hivyo uongozi huwezi kutoka hapo, hata kama hatakuwa marais sasa watu wa heshima heshima hapo. Kila mahali ukienda hii shamba, kila mahali ukienda hizi maplot, kila mahali ukienda hii, yani majina matitle, kwa sababu ya zile umbrella ambazo baba yao walishika. Sijui kama tunaelewana. Sisi hata hakuna mmoja. Kuna mtu aliniambia babu yake alikuwa na kaplot hapa Nairobi. Nikamuuliza kalienda wapi? Ati alifukuzwa. Na ndio maana Biblia inasema kwamba waonga hawataingia mbinguni. Alifukuzwa akaachana kashamba kakaenda. Sasa hiyo ni nini Jose? Hiyo sasa Katonga, hiyo ni nini? Bwana asifiwe sana. Hiyo ni nini? Hii Nairobi mtamiliki kwa jina la Yesu. Weka imani yako. Hii Nairobi mama Yvonne utamiliki kwa jina la Yesu. Kuna Mungu aliye hapa juu mbinguni. Na Jehova anataka mtu ambaye anachukua nguvu na uwezo na kusema nimekataa na kila mavuli yote ambayo imejengwa juu yangu wa anga. Nataka mavuli wa Mungu. Nataka mwavuli wa kubarikiwa. Nataka mwavuli wa kusonga mbele. Nataka mwavuli wa kutajirika. Huo mwavuli ndio Bwana atakupatia leo katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mwavuli ndio unatoka hapa nao. Nakwambia next year kuna watu watasemekana hapo wako na mashetani. Na si mashetani, ni umbrella ya kishetani ilivunjika, Bwana akaweka umbrella nzuri. Halo! Watakusema, watakusema. Wait is somewhere, enda waandike kwa kitabu, watakusema. Watakwambia tukuoni vizuri. Waambie msinione, mimi hata sitaki kuonekana vizuri. Bora mbingu inaniona vizuri na Mungu mwenyewe ananiona vizuri. Wengine watakuuliza ulifanya aje? Ndio sasa mambo yako ibadilike. Waambie ni umbrella ilibadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na umbrella ya kukataliwa, nilikuwa na umbrella ya kudharauliwa, lakini ilipovunjika Bwana akanipatia umbrella ya kukubalika. Sasa hivi nimekubalika. Sipokeeni hiyo kwa jina la Yesu. Pokeeni umbrella ya kukubalika. Utakubalika mahali utakapoingia. Hiyo kazi ambayo utaingia, utakubalika kwa jina la Yesu. Hiyo runinga utaenda kuhubiri pale, utakubalika na dunia mzima katika jina la Yesu. Hiyo ngoma ambayo umeolewa na wamekukataa, hiyo maburi tunaikatakata, watakutafuta wakuambie wewe ndio tumeona unaweza hii familia. Hello, wewe ndio tumeona uko sawa. Wacha wakupinge saa hii. Wacha wakupinge saa hii. Wakati wao umefika. Juzi tumeambiwa hapa kana kwamba tuliwapatia notice. Notice kama wataokoka mwisho umefika sasa kuondoka kwa hii dunia. Na si tafadhali, kama wataki kuokoka hii dunia wataondoka. Maana hatutakaa pamoja na wao, hatutakaa pamoja na wao. Niliongea hapa nikasema kwamba wale watu ambao kuzimu wamekuwa wakikupinga vita, kama hawata site na wewe, chuma yao iko motoni. Si mtu mmoja nisaidie na amina hapo. Sijui kama tuko pamoja. Wewe unawaelewa wa kwenu, unaelewa wako, my daughter, unawajua. Chuma yao Bwana ameiweka kwa moto. Sasa make umbrella yako kuwa strong. Amen. Kwa sababu hiyo chuma ikitokea tukimaliza huu mwaka, manake itatolewa. Watachoma kwa jina la Yesu. Watachoma. Wataambiwa nyinyi mlicheza na mtumishi wangu, mlicheza na mtoto wangu, na hakuna kitu aliwafanyia, hakuwatisha pesa, hakuwafanyia nini, mkaona mkamate anga yake, lakini sasa yenu nimeishika sasa. Ai, Bwana asifiwe sana. Sijui kama tuko pamoja hapo. Mimi nilisema kana kwamba kuna watu ambao wamenipinga vita hiyo miaka imepita pale. Sasa imebidi sasa wasaidi na mimi.